Hello guys, welcome to Kito Smart KTV. Okay, one, repeat, one, two. Okay, hello guys, welcome to Kito Smart KTV. We say thank you and we appreciate manze. Masaa ni usiku, tukiangalia kwa marununu zetu, tukiangalia tunaona kwamba ni saa 1 kamili. Only dakika 7 ifike saa 1. Director anaweza waonyesha. Reason being masaa imeenda na tumekuwa na mambo yenye nimekuwa tunafanya hapa kulingana na with this couple. Imeonyesha director? Saa 1 usiku. Sinaonyesha? Imebaki dakika kama 7 hivi kufika saa 1 usiku. So tuko hapa na tuko na hii couple of which sijui kama leo watalala aje, but nime take this time before kakiza kaingie ingie ndio labda tuweze kuongeleshana tujue itakuwa namna gani, kwa sababu mmoja asilale nje mwingine alale ndani, ama tujue watalala aje. Sili tunaweza kuwa na option ya kusaidia mmoja wao mwenye hataelewa hata kubalika, labda tuko na ile uwezo ya kumpea fare ama kujua venye atalala. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Wambo.
Unaitwa Wambo.
Mm.
Ukasema unaitwa nani?
Esther.
Esther. Esther, ningependa kuuliza. Unajua mimi nataka nijue from the beginning mlisema mnapendana, si ndio? Na nyinyi wote mkasema mimi siwezi wa separate. Na kila mtu alieleza ubaya wake kulingana na wanaume. Ulisema vizuri men walikuwa heartbreak, si ndio? Na haujaipenda kuwa na wanaume tena. Nini kilikuforce urudi kwa wanaume?
It's like ni hakuwa ananipea attention sometime.
Hakuwa anakupea attention aje?
Eh.
Kivipi?
So like kuna time hananga time yangu naweza ambia, "Babe, can we do this?" Ananiambia niko busy, niko nini. Sasa hiyo ndio ilinipush tu nikajikuta nimefanya hivyo. But sikuwa na intention ya kumuumiza. Mm.
So ulifanya sababu ya kuridhika.
Out of like hasira, vitu zingine ni hasira. Lakini bado mimi nampenda.
Bado unampenda.
Eh.
Mrembo. So in short, what do you want? Wewe kilichokuudhi kwa huyu ni gani? Mbona hukuwa unampea ile attention?
Ah, anadanganya. Mimi nilikuwa nampatia attention vizuri tu. Yeye ndiye labda yeye ndiye aliamua tu kunicheat. Juu mimi nilikuwa nimempa muda wake tu vizuri. Sasa sijui ni nini kilimfanya akaenda nje. Labda yeye akuelezee juu mimi sikuona kama kuna shida. Juu kama ingekuwa shida angeniambia ni hivi na hivi unanifanyia hivi. Sasa mtu ananyamaza tu na anatoka anaenda nje ananifanyia hivi. Na tulikuwa tumeagree tu vizuri, hakuna kuchitiana. Si unaona? Eh, sasa venye ni hizo messages mimi nilikuwa namwamini kabisa, najua nampenda. Sasa tena amenifanyia hivyo, nilikuwa na hasira sana, nasikia machungu.
Okay, madam, from the beginning mliagree aje? From the first day.
No, no cheating, no cheating.
No cheating.
Yeah.
Why did you cheat on her? Sisi tuna support hii agenda yenu ya kukatiana, but agreement is different from supporting or not supporting. So why did you cheat on her?
Mi mi hata though sahii simtaki.
Usiseme attention, but umesema still unampenda.
Sahii hata mi hata simtaki tena. Imagine sikutaki.
Hii kuacha kumtaka uliacha lini? Labda ni kitu umekuwa ukiplan, si ni kweli? Labda something that you have been planning for a very long time.
Hiyo kuoverreact yake mi simtaki.
Huwa na overreact.
Eh.
Kwani ni muda gani nimeregret huko?
Wewe ishia, mi sikutaki.
Unitaki aje? Hmm? After kunicheat ndo unaniambia hunitaki. Eh? Ungeniambia mapema niondoke kwa hiyo nyumba yako.
Si bado unaweza ondoka.
Siwezi ondoka wewe.
Bado imagine unaweza ishia.
Siwezi.
Mi sikutaki. Pack tu kila kitu uishie.
Wewe unitaki lakini bado nakutaka. Siwezi toka.
Pack kila kitu uishie. Imagine si haiwezi make it tena.
Siwezi toka.
Haiwezi.
Sasa umeniambia kunifanyia hivi ndio unaniambia after kunicheat alafu unaniambia niondoke.
Mi haiwezi. Eh. I mean haiwezi. Haiwezi.
Madam, unaweza tu vaa hii kofia uangalishe nyuma kidogo. Labda uonekane, sababu najua utakuwa na giza. Uvae tu uangalishe nyuma. Ndio tu pia watu wakuelewe vizuri. Uvae hivi. Hivi tu. Hivi. Uvae tu hivi tu. For the time being tu ukimalizana na interview utavaa venye unavaa uvae. Haya, sasa simama hivi sasa. Simama hivi sasa. Hivi.
Mi sikutaki. Mi hiyo kuoverreact yako sometimes sitaki.
Okay, yeye huwa ana
Kama mi.
Sasa unaniambia kimadharau hivyo,
overreact aje?
Kama
eh?
Swali tu tuseme yeye, sikiza, yeye huwa ana okay, kuna ile una advise mtu.
Si ndio hata mimi nataka nielezee kivipi?
Yeye huwa ana overreact aje? Sijakataa ana overreact. But ukimwambia tu hiyo ku overreact yako staki, hiyo ku overreact yako staki. Okay, hatujasema labda unaweza, sijasema eti na support mrudiane. Because pia mimi siwezi hata support kitu kama hii ati nyinyi mnakatiana. But the thing is, but the thing is to listen from you.
Basi tuachane basi kama support.
Labda anaweza, unaweza wanasemanga in every situation try to learn something. Okay, learn something from anyone, learn something labda from your partner, learn something from any, every day try to learn something. Labda unaweza msaidia hapa, atapata mtu labda hiyo overreaction yake itamsaidia mahali.
Overreaction inamsaidia kwa kazi. Overreaction inamsaidia labda akikaa na watu, labda kwa mabeshte, labda kama ako na mtu. So wewe mwambie hivi, babe, kusema ukweli, you normally overreact like this and this. Si lazima overreact mrudiane, but just to assist mtu ajue tu ana overreact aje. Only that. Huwa ana overreact aje.
Hivyo vibaya vibaya, huwezi mshow kitu akatulia. Ukimshow kitu ni vurugu, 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 vurugu.
Abebu umeshanishow nini? Nini umeshanishow unaniambia ati ni nini?
Akiwe mami, hakuna kitu unasikianga.
Ni kitu gani hujaniambia nikasikia?
Akiwe mami, hapana.
Hebu niambie ni kitu gani? Juu mimi nakuambia
Sasa unaona hiyo kubishana ndio mimi sitaki.
hapana, wewe hutaki kunisikiza. Wewe unaona tu kila kitu unafanya right.
Hiyo kubishana ndio sitaki.
Sina hutaki kunisikiza kabisa.
Mimi hiyo kurukia rukia maneno ndio sitaki. Wewe kama mimi imagine utapata mtu mwingine.
Hata siwezi enda, nilikupenda wewe mara ya kwanza vile nilikutana na wewe nilikuwa nimekupenda kitambo. Alafu sasa unaenda kunicheat huko nje alafu unaniambia ati haunitaki.
Mimi sikutaki.
Ni nini unaonyesha hunitaki? Eh?
Mimi hata sasa hivi ukisema nikunipea sitakushika.
Hata sasa sina haraka na wewe.
Siwezi kufeel.
Unasikia? Si lazima hata siwezi, hata
Siwezi kufeel.
Okay,
siwezi.
Sasa mbona tukae na
Hata
wewe
wewe?
sitaki.
hujai kuwa na mwanaume yoyote?
Mbona tukae na wewe?
Aya, tangu tukutana naye sijawahi kuwa na mwanaume yoyote huyu.
Mbona tukae na wewe?
Eh, nilikuwa nampenda kabisa.
Mbona tukae na wewe?
Eh.
Mbona tukae na wewe? Si tuachane tu.
Mimi sitaki kuachana na wewe.
Sasa mbona na mimi siwezi kufeel?
So wewe kitu kinakuuma ni nini? Niambie tu.
Mbona nilikuwa naniwestia muda wangu, akaniambia tunapendana hivi, hakuna siku utaishi kitu mwingine. Alafu akamwambia tumeanza maisha, tutaenda nyumbani hadi kwa wazazi wake, si unaona? Sasa mimi nikamwamini tu, ni at least nimepata mtu ambaye tunasaidiana kwa maisha, si unaona? Kuliko tena tusumbuane huko nje na wanaume wengine, nikaona tu ni kama tutakaa pamoja tufanye kitu ya maana na yeye, si unaona? Hivyo tu ndio nilikuwa nampenda, alafu tena vile tulikuwa na hiyo unajua tu venye tunafanya sisi, yaani love yetu venye iko, yaani venye tu iko hivyo, si unaona? Sasa ndio maana yake nilikuwa nampenda, kumbe mwenzangu anatoka nje ananicheat na mimi siwezi jua, si unaona? Hii ndio ilifanya nakuwa na hasira mingi, hata kuja kuniongelesha lazima nimjibu vibaya, si unaona?
Eh, sio.
So madam, nini ukipenda kuuliza tuna si kwa ubaya? Mtu hupenda kuuliza na kujua. Nini kenye wanaume walikukosea sana mpaka unalilia mwanamke mwenzako ukaona huwezi rudia wanaume? Sema tu kwa kamera, labda kuna mwanaume hapa nje atakuelewa na ataona labda you are the person anataka kuwa na yeye, ama still he can improve on that. Wanaume walikukosea nini? What did you make you hate men? What was it?
Ah, ni venye tu mimi nilikuwa na mwana, yani my love, so I can heartbreak.
Alikuwa heartbreak kwa njia ipi?
Atakuwa tunaishi tu vizuri, tukapendana. Tukaanza tu urafiki tu vizuri, tukadate like 2 years, tukasema tunaoana. Ikafika time ya kuoana, alikuwa nikasa tumepanga kufanya like wedding, si ndio? Sasa wakati tulikuwa tumepanga kufanya wedding, kumbe kuna alikuwa msichana alikuwa anachumbia huko nje, sikuwa najua. Sasa wakati sasa nilikuja ndio tunaelekea, ni muda ilikuwa imefika kufanya hiyo harusi. Ikafika ndio nikakuja nikasikia anadate msichana alikuwa. Sasa kwa hiyo heartbreak, kuni heartbreak nikawapata kwa nyumba, wako kwa nyumba.
Huyo mwanaume wako na huyo msichana.
Eh, sasa najua sasa mimi nilikuwa nimeenda nyumbani. So na kumbe nyuma ameleta mwanamke mwingine, si unaona? Kwa hiyo harakati hakujua kama mimi narudi. Nikarudi, sikukuwa nimemwambia hata kuwa amenitumia transport. Na mimi nikarudi.
Ukakuja tu.
Nikakuja tu na nikawapata kwa nyumba, lakini nilifika malate, nilifika kitu kama saa 2 ya usiku.
Ya usiku.
Sasa kufikiria kama naweza fika hiyo time juu nikamwambia sitakuja this week, ama nikamwambia nitakuja siku fulani, nikamwambia tu Wednesday, lakini mimi nikakuja Monday, si unaona? Kumbe alikuwa siku mbili nyuma.
Siku mbili nyuma.
Sasa venye niliwapata, sasa hapo ndo niliheartbreakiwa na vijana kabisa, sikuwapenda tena. Nikasema ni heri nipate hata msichana mwenzangu, tufanye nini? Tupendane, alafu tukue sure, hakuna kudanganyana, tupendane tu hivyo kabisa.
Umewahi kuwa na mwanaume mwingine kando na huyo?
Ah, hapana, tangu anicheat hivyo sijai kuwa na yeye.
Ni huyo tu. Okay, so sasa ukipata mwanaume another person mwenye anakuelewa, do you still back in men or not?
Yaani nikipata mwanaume ananielewa, mwana at least nikimwambia kitu ananielewa, hata yeye akiniambia kitu mimi namuelewa, tunaishi. Lakini sitaki mtu mwenye anaweza kunisumbua. Najua mimi napenda kupenda, sipendi mtu anicheat ama anidanganye, si unaona?
Okay.
Nataka ukweli, mtu akiniambia ukweli hata mimi namwamini tu venye iko, si unaona?
Madam, nikuulize, what if me I advise you uachane na relationship ya wanawake? Si kwa ubaya. This thing itakusaidia hata wewe. Wacha nimalizane na huyu. What if tu ni kwa ama ni advice. What if muachane na mambo ya relationship ya ladies to ladies? First thing, let me tell you one thing. Hii kitu haiwezi kusaidia. Na wewe haiwezi kusaidia. Na hii kitu hata tukienda kwa Biblia, hii kitu haiwezi kubalika kwa Biblia. Umenipata?
No Bible that allows ladies can marry another lady. If not, just prove me one character wenye walifanya hizo vitu kwa Biblia. Hata hakuna chinzia zilikuwa ati gay na wanawake kwa Biblia. Kunayo. Na ililaaniwa kwa Biblia mpaka ilikataliwa. No any example there. What if ni kwa advice msichana uache tu na hii gender ya kudate them to them na turudi men to uchakue mwanaume? Will it be possible to you? Wewe ni tu church uombewe, na kama kuna mahali ulikosewa pia uone hapa nilikosewa, but still nikiwa na hii na hii will feel good. Will you? Sitakuuliza kwa ubaya.
Unajua mi niliamua kupenda huyu kwa sababu wanaume anakuambia nimekupenda na hajakupenda. Unajua hakuna venye, hakuna, sijaiamini kama nitapata.
Kuna mtu wako. Huyu mtazaa naye mama, huyu mtazaa naye, mtazaa naye.
Hata tutazaa, si lazima tuzae watoto.
Sasa nakwambia kuna mtu wako Mungu alimweka mahali. Hii mbavu, kuna mwanaume alikupea hii mbavu. Na lazima akujie mbavu yake. Lazima mwanaume achukue mbavu yake yenye alikupea. Why are you unachukua mbavu zingine za mwanamke? Mwanamke ako na mbavu gani atakupea? Why are you crying for this lady? Why are you?
Mi nampenda kwa sababu tuliagree mara ya kwanza hivyo.
So bado unampenda?
Eh, bado nampenda.
Unampenda?
Hapana.
Do this. So umekataa unampenda?
Eh, kabisa.
Umekataa unampenda. Shika hii simu. Shika hii simu, shika hivi. Songa hapa. Mwambie venye unataka. Sawa? Mwambie venye unataka. Simama hapa. So tell her what you want. Ako hapa na nimetoka. Kama mtarudiana ni sawa, kwa sababu hutaki kusikia. Uko ready kuachana na wanawake upande wanaume?
Kama sitaki wanaume but lakini sitaki huyu.
Hutaki wanaume? Like aya. Jiteteni basi. Nimejaribu amsikii, malizaneni hapo.
Baby, unajua nimekukosea sana, lakini bado mi nakupenda. Nisamehe alafu tuendelee kurudi pamoja.
Lakini mi baby overreaction yako haiwezi.
Kwa nini baby nitakurekebisha?
Haiwezi. Imagine haiwezi work tena.
Mi nakupenda baby. Si unaniambia kama kuna mahali makosa, unaniambia umekosa hiki baby, nataka urekebisha hapa, lakini huwezi niambia hivi.
Haiwezi work. Lakini mi haiwezi. Imagine haiwezi.
Lakini baby, mbona ulinifanyia hivyo kunicheat?
Haiwezi because unipay attention.
Kwa nini? Ah, si nitakupa tena.
Hapana.
Nitakupa baby, rudi mara ya pili.
Mi sitaki.
Nimekupa chance ya pili yaki baby. Nakuomba tu nisamee.
Mi sitaki. Mi sitaki.
Nisamee baby.
Haiwezi.
Hakuna baby anaweza kuacha. Hata nakumbuka venye tulikutana siku ya kwanza baby.
Haiwezi. Imagine haiwezi. Haiwezi. Sikatai.
Usiniache, mimi nakupenda baby.
Haiwezi.
Hakuna venye naweza kuacha.
Mi kwanza usinishike, usinishike.
Baby, mimi nakupenda. Haki baby, mimi nakupenda.
Usinishike. Haiwezi, usinishike.
Hakuna, tulikuwa tumeagree.
Usinishike.
Baby, mimi nakupenda.
Usinishike.
Hebu nisamee.
Si uongee kama hujanishika.
Nisamee baby, nakupenda.
Si uongee kama hujanishika.
Nisamee, mimi nakupenda baby.
Ongea kama hujanishika.
Hapana, nakupenda manake ni lazima nakupenda, ndio manake nimekushika.
Kwani lazima ongee kama umenishika? Ah, mi sitaki. Mi usinishike.
Hapana baby, hakuna penda kuachilia baby.
Mi sitaki.
Nakupenda baby.
Sitaki.
Nisamee.
Mi sitaki.
Watu husamea mwingine.
Ah.
Nisamee, mimi nakupenda.
Mi nishakusamea but mi sikutaki.
Hapana, mimi nakutaka.
Imagine mi sikutaki.
Ni nini nafanya unitaki?
Mi sikutaki.
Ni nini baby?
Mi imagine sikutaki.
Baby, mimi nakutaka.
Mi sikutaki.
Mimi nakutaka baby.
We hizo drama uko nazo we ishia tu.
Nisamee. Hapana, nisamee baby.
Mi naweza nimechoka na hizo drama zako.
Hapana.
Ishia.
Baby, tuliagiriana tu vizuri.
Kama mi imagine utapata mtu mwingine.
Ah, baby hapana mguya.
Imagine utapata mtu mwingine.
Manake nilikuwa nimekupenda wewe.
Ah ah, mi siwezi.
Sijaona mtu mwingine ndio manake nakuanga nakupenda kila wakati.
Ah, mi ishia sikutaki.
Baby, mimi nakupenda.
Ah ah. Hebu ongea bila kunitouch.
Eh, kweli baby.
Si lazima unishike shike.
Baby nakupenda.
Si lazima unishike shike. Ah, mi sikutaki.
Nakupenda baby. Mimi nakupenda. Nakupenda baby.
Sikutaki. Hapana.
Nakushika kwa ubaya nakupenda.
We ishia. Hapana. Kama mimi niko nakupenda lakini haiwezi.
Nakupenda. Eh, bwana, nisamee baby.
Haiwezi. Haiwezi.
Nisamee, napiga magoti kwa sababu yako.
Imagine haiwezi. Rudi hivyo nyuma. Haiwezi.
Napiga magoti kwa sababu yako.
Haiwezi.
Naomba unisamee baby.
Ah, mi usinipigie magoti.
Wewe ni wangu. Wewe ni wangu baby.
Usinipigie. Ah, mi ishia haiwezi.
Si tulikuwa tumeagree tu vizuri.
Haiwezi.
Kwa nini baby?
Mi sikutaki tena.
Tulikuwa tumeagree tu vizuri.
Songa huko.
Sasa unamaanisha nini?
Mi sikutaki.
Eh? Unamaanisha nini baby?
Sikutaki.
Unamaanisha hunitaki?
Imagine, unajua nini? Wewe uko very dramatic. So mi sahii,
Baby, mtu tumeishi na yeye yote hiyo. Na vile nilikuwa nakuamini.
imagine itabidi.
Eh? Sasa umeamua kuniruka yeye yote.
Itabidi. Kama mi, wewe ni mrembo.
Eh? Eh?
Sawa?
Mbona unanifanyia hivyo?
Ah, si chill mami. Mami wewe ni mrembo. Sawa? We kama mi, huwezi kosa mtu mwingine. Utapata mse atakupenda.
Hapana, wewe ndio ulikuwa unanifit baby.
Sawa? Nga mi sikutaki.
Mimi nakutaka baby.
Mi na drama zako siezani.
Ah, hapana baby. Mimi nakupenda.
Hatuendani. Hatuendani.
Mimi nakupenda baby.
Zii. We ishia tu.
Mimi siwezi enda baby.
Kama mi imagine.
Lazima nitaishi na wewe. Venye tuliagree baby, hakuna venye nitakuacha.
Kama mi usinitouch.
Eh, lazima.
Usinishike.
Ah, mimi nakupenda manake nakushika.
Kama mi imagine usinishike, sikutaki.
Ah, hapana baby. Manake nakukatalia kwa sababu uko na sex poa baby.
Hapana kama mi.
Ni hivyo baby, hakuna venye nitakuacha kweli.
Oh oh. Kama mi hapana.
Hakuna.
Utapata mtu mwingine imagine.
Siwezi pata mwingine.
Mi sikutaki.
Niliamua kukaa na wewe na hakuna venye nitaondoka na hakuna venye nitamove hapo.
Sasa, imagine kama mimi siwezi kufeel tena.
Kwa nini unifeel?
Siwezi kufeel.
Nisamee.
Hivi.
Nisamee baby.
Siwezi kukufeel.
Nakuomba nisamee baby.
Baby, hapana kama mimi.
Nisamee kweli.
Kama mimi achilia shati yangu tu.
Nisamee, nakuomba tu nisamee. Watu hukosea, nisamee.
Watu uko sawa lakini sika yako.
Nisamee.
Ishia.
Siendi baby.
Ishia, mimi usinitouch.
Siendi, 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 siendi.
Usiniguze. Isikuwe story nyingine. Isikuwe story nyingine. Imagine ishia, mimi sikutaki.
Mimi nakutaka.
Sitaki kuwe vurugu.
Mimi nakutaka.
Sikubali tu once.
Nakutaka.
Mimi siwezi kukufeel.
Aya, ni sawa, umeamua vipi?
Sikutaki.
Au nitaki, si ndio?
Eh, sikutaki.
Au nitaki kabisa? Au utanitafuta kabisa?
Ah ah. Mimi heri nidinye sistangu sasa.
Arudinye sister yako. Na mbona ulienda kwa huyo mboyo wako huyo?
Eh. Mimi heri nidinye sistangu.
Hmm?
Acha sistangu akuwe mpoa wangu.
Ungekuwa kama sister yako anaweza kuja mpoa wako.
Eh, huyo ndo ataku. Huyo ndo ataku.
Unidanganyishe yoyote hiyo.
Wewe si umeshajua kweli? Umejua?
Nimejua.
Si umejua?
Eh.
Ah, si uishie basi.
Hakuna vile utadinya sister yako. Mimi bado tu ningali na wewe. Hiyo tu nikwambie.
Sasa imagine mimi sitakudinya.
Eh.
Siwezi.
Hata tutaishi tu bila kudinyana kwa hii nyumba.
Sa imagine sasa imagine mimi tu nitakuwa na msemi, nitakuwa na mdenge mwingine.
Hakuna vile utaleta kwa hii nyumba.
Kwani lazima nilete hapa?
Eh, sasa utaendanga kule nje basi.
Kwani lazima nilete hapo?
Ama tutafanya hivi?
Ni wewe uhame.
Ah, ni kitu tutafanya hivi. Hakuna mwenye atahama kwa hiyo nyumba.
Mimi nitatoka.
Ni kitu nakwambia.
Mimi nitatoka.
Mimi siwezi toka.
Mimi nitatoka basi niko nyumba.
Eh, wewe utoke basi.
Nitatoa virago tu zangu.
Hakuna, utatoa zenye ulinunua.
My things. Eh.
Eh, utatoa. Alafu then mimi nabaki hapa na zangu. Hata mimi najiprovidea mwenyewe kila kitu naifanyia.
Oh, si utabaki. Ishi toa basi viatu zenye nilinunua.
Nitabaki. Viatu gani? Wewe ulinunua viatu hapa kweli?
Hizi.
Wewe ukoje wewe?
Hebu toa hizo viatu.
Ulinunua wapi viatu?
Na alikuletea.
Wewe usiniletee mimi.
Na alikuletea.
Hakuna mtu ni wewe ndio ulininunulia. Si mwenyewe nilijibuyia wewe.
Wewe na pesa gani wewe mwenyewe uendi kazi?
Wewe unafikiria mimi siendi kazi na napata pesa?
Ama ni kina Marcus wanakutumia fare?
Eh, wananitumia.
Ni kina Marcus. Na si basi kubali kama mimi uende nao.
Mimi venye tu alikuwa ananitumia juu ni beshte yangu. Sasa tulikuwa na dosi na yeye kama vile nilikuwa na dosi na mta.
Sawa wewe ishi.
Mimi siwezi enda mahali, sasa nikwambie siwezi.
Ishi.
Ni kitu nakwambia ukweli.
So utakuwa na nani?
Nitakuwa peke yangu na natafuta mwingine. Jua umesema umekudate na sister yako.
Utadate na nani? Nimesema heri nitombe sistangu.
Eh, sasa nimekubalia mimi nakudate na sister. Enda utombe, enda.
Lakini ako na kinembe mzuri kuliko yako.
Enda. Enda, enda.
Na nyash amebarikiwa.
Kwa nini uko nakatalia, ha?
Ako na matako.
Mbona uko nakatalia yangu?
Ako na matako pia.
We jiende huko basi, enda bana, enda. Jipe shughuli uende.
Pia wewe unaweza ishia.
Eh? Mimi naenda zangu, mimi na kwa nyumba.
Kwani umegongewa hapa?
Tena tukutana kwa huko nyumba bana.
Umegongewa hapa?
Eh?
Umegongewa.
Hakuna mwenye atanigongea.
Alafu nakwambia hujapigiliwa hapo unaweza ishia.
Ehe.
Mimi sikuji huko.
We enda, mimi naenda kwa nyumba.
Sikuji huko.
So mmemaliza aje?
Si lazima ukuje hapa.
Amekukataa.
Eh, amenikataa, simtaki.
Sasa wewe unaenda aje?
Mimi naenda kwa nyumba. Yeye amesema naenda sijui kwa Peter ama kwa nani aende
Kwa huyu.
Ah,
mwenyewe.
Unaenda kwa Pati.
nimesema siishi kwa mtu yeyote.
But unaenda kwa nani?
Sasa amesema naenda kubeba vitu zake
Siri nilipe room nilale.
Okay, so unaenda kuchukua room wewe ulale,
aende.
Eh, eh,
ulale kwa nyumba na wewe unaenda kwa nyumba.
Eh, mimi naenda kwa nyumba.
So hivyo ndo mmeagree.
Eh.
eh.
So after wewe umekuja, wewe utatoka ama utabaki?
Eh, mimi nabaki, huyu anatoka.
Amekatalia hapo so nitatoa stuff za mine.
Yeye aendelee kulipa rent.
Yeye endelee kulipa hapo.
Mimi nitalipa.
Mi si lazima niishi na yeye.
Nitashindwa kulipa rent.
Utashindwa kulipa rent.
Eh.
So but umekubali kuachana.
Eh, nimekubali acha aende.
Wacha. Okay, mimi na advice muachane na hii mama.
Acha aende.
Aende tu, si ndio?
Mm.
So ni huku ama ni huku?
Mimi naenda hivi.
Kwa nyumba ni huku ama ni huku?
Nyumba ni hivi.
Na huku mlikuwa mnaenda wapi?
Tuko tunaenda tu kutembea.
Oh, so unarudi tu kwa nyumba.
Eh, mimi narudi kwa nyumba.
Ni sawa, asante. Lakini usifanye zote pia. Enda tu kwa nyumba, kaa chini ujifikirie, wewe enda tu.
Ah, acha niende.
Na wewe sasa umeamuaje?
Ah, mi acha nilipe room nilale.
Enda kulipa room ulale.
Siishi eh.
Baadaye mwezi achana na hii mambo.
Ah, mimi ngumu, labda nijipee time.
So ujipee tu time ukae chini ujifikirie, na sijaongea kwa ubaya. Kuna tu ile mtu unakaa tu chini unajifikiria tu kiwewe mwenyewe, unaona hey, this thing yenye nimefanya by that is not good. Yaani unajifikiria tu kiwewe mwenyewe. Mbona huwezi fanya hivyo?
Labda acha nijipee time.
Jipe time.
Mm.
Watu wanaweza jifikiria, si ndio?
Eh, naweza jifikiri, lakini ni ngumu.
Ni ngumu.
Ah,
We, mi sina ubaya but mi nakutakia kila la heri, sawa?
sawa.
But si poa kula wanawake na wewe pia unakulana.
Ah, ni sawa basi nimekusikia but I'll try my best.
Yeah, wewe enda tu kae chini, uende church uombewe, ujifikirie, uone what is the best thing you can do. Saizi vitu zimejaa Kenya, sijui kwa nini. All over everywhere, hapa pale.
Si ni because wanaume hawaaminiki.
Hawaaminiki. Sasa wewe unaaminika?
Eh, mimi si ananitrust bado, mbona ananitaka bado?
Ah, wanaume hawaaminiki, wewe unaaminika?